Yo, it's me Isanofa_23. Unaweza kunipata hivi kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini backup account yangu unaweza kunipata kama bin_.yusuf23. Hivyo ndo nembo yangu hiyo, naweza kupatikana hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii. Lakini jambo la msingi na la sekondari unalotakiwa ni usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. We won't stop doing interview, we will do every day. Tutafanya mara kwa mara exclusive interview, hatutaacha, lakini still tutaendelea kuleteana habari mbalimbali zinazoendelea mitandaoni. We won't stop kwa sababu ndo kitu ambacho kilichoweza kutukutanisha mimi na nyinyi. Sasa jambo ambalo nililokuwa nalo mezani kwa siku ya leo ni linamhusu CHIDI BENZ, na CHIDI BENZ aliweza kufanyiwa mahojiano na moja kati ya media. Baada ya kufanyiwa mahojiano aliweza kufunguka mambo mengi. Moja kati ya mambo hayo kadhaa aliweza kufunguka ni alisema kwamba wasanii walio wengi in these days wamekuwa hawaridhiki na kile wanachokipata na badala yake wanaenda kufanya masuala ya ushoga, kitu ambacho kilichoweza kuwashtua watu wengi. Hakutaka kumention mtu yoyote, lakini aliweza kuongelea hivyo. Lakini pia aliweza kuongelea maisha yake ya nyuma, ambapo aliweza kusema kwamba maisha yake ya nyuma kipindi ana magari, ana manyumba, akitamba mitandaoni kwamba ni moja kati ya wasanii wenye wanao rap ambao wameingiza kitita kikubwa. Ilikuwa ni uongo mtupu, alikuwa ni acting tu, lakini wenye vitu hivyo ndo alikuwa akimpa, wakimkabidhi, then yeye anaamua kuvimbia navyo, lakini hakukuwa na ukweli wowote. Lakini pia kulikuwa kuna maswali mengi mitandaoni kuhusiana na mwili wake mpya baada ya kutoka zake Sober House, mwili wake mpya ule sasa ambao ni kibonge fulani hivi matata. Ulikuwa watu wakiwa na comment nyingi sana wanasema kwamba mwili umekuwa lakini bado still sauti iko vile vile, CHIDI BENZ yule yule ambaye tulioweza kumzoea. Lakini sasa likaulizwa pia swali hilo na aliweza kufunguka akasema kwamba mwili unamtesa sana, japokuwa hana jinsi, na anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu pekee ndo aliweza kumfanikisha kutoka kule alipokuwa na mpaka baadaye kuja ambapo alipo na kuweza kufanikiwa. Na jambo ambalo analowasi wasanii plus na watu mbalimbali, anawahusisha kwamba wasijihusishe kule ambapo alipokuwa yeye, wasijaribu hata kidogo kuweza kutry kutaka kufanya kitu kama hicho. Ni kwamba watajiharibu na watajipoteza, kwa sababu moja kati ya watu ambao walikuwa wakilalamika na wakilia kila siku wakitamani aache kufanya kile alichokuwa akikifanya, akiwemo mama yake, aliweza kufunguka hivyo. Lakini pia aliweza kuongelea swala zima la mziki, akisema kwamba mziki ni kama kazi ya kishetani, kuweza kumfanya mtu akupende wewe na wakati anayetakiwa kupendwa zaidi ni Mungu. Kwa hiyo mziki ni kama kazi ya kishetani, kama huwezi kurusha akili, huwezi kutengeneza magoma ambayo yataweza kuwafanya watu wawe na vibe kubwa. So kwa style hiyo huwezi kutoboa kimziki. That's why inahusishwa pia na maswala mengi ya kishetani yakiwemo kama maswala ya Freemason na maswala mengine yanaweza kuhusika kwenye maswala hayo, kwa sababu reflection yote na kwa upande wa CHIDI BENZ mziki ni kama ni maswala ya kishetani. That's why wasanii wengi wamekuwa wakipotea kwa design design hivi pupu, msanii kapotea, msanii kafa ghafla. Ameweza kutolea mifano baadhi ya wasanii, akatolea mfano Tupac, akatolea wasanii baadhi wakubwa ambao wamekufa kina Mangwea nani, au wamekufa yani ile ghafla tu bin vupa pap hawapo, akiwa ana reflect na kuendelea kushikilia msimamo wake akisema kwamba mziki ni kazi ya kishetani. So kama wewe ni mtu wa Mungu na unamwamini sana Mwenyezi Mungu, mziki haukufai ndugu yangu, unatakiwa uachane nao. Lakini kama unahisi utatoboa kupitia mziki, endelea kukaza buti mwanangu, utafika pale ambapo unapohitajika. Ulikuwa nami bin_Yusuf23, lakini pia hiyo ni backup account yangu, official ni Isanofa_23. Lakini jambo la kukusii, usiache kutufuatilia, kwa sababu ukitufuatilia utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. Lakini pia kama kawaida yetu tunaendeleza tu pale tulipoishia, exclusive interview kama kawa zitapanda. Huyo ni CHIDI BENZ. See you until the next time.